Alhamdulillah, alhamdulillah bini'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad almab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lijilbi rizqi wal mal wal man'i an-nazaya fil manzil. Ndugu yangu katika iman, ukitaka riziki iwe nyingi katika nyumba yako, uwe na mali nyingi katika nyumba yako, lakini pia wa man'i nazaa, na kuzuia magomvi katika nyumba yako, kuzuia magomvi katika nyumba yako, basi alaika bilati, ni juu yako kufanya haya ambayo nitakwenda kukuambia biidhnillahi tabaraka wa taala. Al-amalu yataju rakataini sunnati alhaja, utaswali sunnati alhaja, lakini istighfar kama kawaida mara 100, salatu ala nabii mara 100, kisha kaa kitako, soma aya katika surati Taha, aya mbili za surati Taha za mwanzo wa surati Taha. Utasoma Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, utaisoma aya hii, kisha utasoma surati al-Fath. Aya hizi mbili za surati Taha utasoma mara moja tu, lakini utasoma kisha baada ya hapo utasoma surati al-Fath, inna fatahna laka fatahan mubina. Utasoma surati al-Fath, na baada ya kumaliza kusoma surati al-Fath utasoma suratul Jinni, utasoma suratul Jinni. Hizi sura zote utasoma ratan wahida, utazisoma mara moja moja zote hizi. Zile aya mbili za surati Taha utasoma mara moja, suratul Fath utasoma mara moja, suratul Jinni utasoma mara moja. Utafanya hivyo kila yaumin, utafanya hivyo kila siku baada salati al-maghribi, baada ya swala ya maghribi. Lakini katika kazi yako hii andaa bukhurin tayyib, bukhuru at-tayyib, tafuta bukhuri yoyote iliyokuwa nzuri yenye harufu nzuri, kama ni ubani wenye harufu nzuri, kama ni ud wenye harufu nzuri, kama ni marashi yoyote yale ambayo unaweza wakati wa kazi yako unafanya, basi kuwe na harufu nzuri pale. Utaandaa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Utakuwa unafanya hivyo kila siku, kila yaumin, kila siku utakuwa unafanya hivi baada ya salatul maghribi biidhnillahi tabaraka wa taala. Utaona maajabu, riziki itakuwa nyingi katika familia yako, wallahi mali utakuwa nazo nyingi, lakini ugomvi hautasikia ugomvi tena katika nyumba yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Watu wataishi kwa saada na amani kabisa, hawatasikia hutasikia magomvi, hutasikia mambo ya ajabu ajabu. Riziki zitakuwa kwa wingi biidhnillahi tabaraka wa taala. Ichukue hiyo ifanyie kazi ndugu yangu, utakuja kunipa mkono. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.